My story.
My story.
My story.
Sikiliza stori yangu. Sikuelewa nini kinaendelea kutupata katika familia yetu. Tukaendelea kusubiria tukiwa hatujui nini kitamtokea mama. Baada ya masaa kama mawili, daktari alitoka akatufuata na kutuambia,
My story.
sasa tutaendelea na sehemu ya 14. Mr. Mobi, yule mama ni nani yako? Daktari aliniuliza. Sijui kwa nini madaktari wanakuwaga na tabia ya kuanza kuuliza maswali badala ya kutoa taarifa moja kwa moja. Yaani swali lake niliona kama linanikera, lakini nikajibu tu na kusema ni mama yangu mzazi. Nilisema. Daktari alitikisa kichwa kusikitika, kisha akasema, pole sana Mr. Mobi, mama hatunaye tena, katutoka. Nilipatwa na mshtuko mkubwa sana kupata taarifa hiyo. Hidaya yeye alidondoka kabisa, na daktari akaanza kumhangaikia kumpatia huduma ya kwanza, na baadaye akazinduka. Lakini tulivyokuwa tunahangaika na Hidaya, kumbe baba naye alidondoka na kupoteza fahamu. Madaktari wengine walikuja haraka na kuanza kutoa msaada. Baba alikimbizwa wodini kwa matibabu ya haraka, tukibaki mimi na Hidaya tukitazamana huku machozi yakitutoka. Tulikuwa tumempoteza mama tayari, na sasa baba alikuwa na hali mbaya. Tulizidi kuchanganyikiwa, kwani kila kitu sasa kilikuwa kinatokea kwa ajili ya mahusiano yetu. Lakini hatukuongea wala kufanya chochote zaidi ya kulia tu na kusubiria majibu ya hali ya baba pia. Tulikaa kwa muda, lakini baadaye tuliona machela yanapitishwa haraka. Ilikuwa ni baba akikimbizwa ICU. Hali yake ilikuwa imezidi kuwa mbaya. Kimoyomoyo nilikuwa nikimwomba Mungu amuokoe japo baba. Kama alishamchukua mama basi amuokoe baba tu. Nilikuwa nikiomba japo nilikuwa sina uhakika kama Mungu alikuwa anayasikia maombi yangu kutokana na tukio la kumtia mimba dada yangu, kitu ambacho niliamini vitabu vya Mungu vilikataza. Hidaya alilia mpaka machozi yakamkauka. Mzazi pekee aliyemlea bila hata upendo wa baba alikuwa ametutoka, na mzazi pekee niliyemisi upendo wake na niliyekuwa nimekutana naye miezi michache tu iliyopita nikaanza kufurahia upendo wake, alikuwa tayari ametutoka. Niliumia sana, lakini ningefanya nini wakati Mungu kaamua? Muda mchache baadaye yule daktari alituita ofisini kwake. Tuliingia tukakaa na kisha akatuambia,
Mr. Mobi, wewe ni mwanaume na naamini una kifua cha kubeba mazito.
Dokta, kama kuna taarifa mbaya sema, acha kuzunguka, unatutia pressure.
au unataka na sisi tupatwe na matatizo? Nilisema, na daktari akatulia kidogo na kusema.
Habari ni kuwa the old man didn't make it. Hatunaye tena mzee, ametutoka.
Baba, na wewe umetuacha baba.
Hidaya alipasuka kwa kilio cha sauti, yaani alilia kwa sauti kubwa, na ghafla tukamwona akijinamia akishikilia tumbo lake na huku akilalamika maumivu. Macho yalinitoka nikijiuliza ni nini tena kinampata Hidaya. Daktari naye alikuwa akatumbua macho tu bila kufanya chochote. Nikampigia kelele na kumwambia, "Doctor, do something. Unasimama tu unatuangalia." Nilisema, na daktari akawa kama ameshutuliwa kutoka usingizini. Akamshika Hidaya na kuanza kutoka naye nje. Alipofika nje tu, wauguzi wengine walimuona wakamkimbilia huku akiwa na machela. Wakampakia Hidaya kwenye machela hiyo na kumkimbiza wodini haraka kwa matibabu. Nilibaki nikitoa macho tu nisielewe nini kinaendelea kunitokea. Sikuwa hata na nguvu ya kufanya chochote, kwani nilikuwa nimechanganyikiwa na akili ilikuwa haifanyi kazi kabisa. Yaani akili yangu ilikuwa imedumana, nilikuwa siwezi kufikiria kitu chochote. Nilikuwa kama mtu niliyerukwa na akili. Mambo yote yalitokea haraka haraka. Niliendelea kukaa pale nikisubiria kujua nini kitampata dada yangu Hidaya. Nilishampoteza mama, nilishampoteza baba, wote ndani ya siku hiyo hiyo moja. Sasa Hidaya naye sijui nini kitampata. Mungu wangu. Niliinua macho yangu nikatazama juu, kisha nikaanza kusali kimoyomoyo na kusema, Ee Mungu wangu, kama kuna kosa kubwa nimekukosea, naomba unisamehe mimi kiumbe wako. Mbona nimeshapata pigo kubwa sana la kuwapoteza wazazi wangu. Tafadhali muokoe basi hata dada yangu please, na kuomba Mungu wangu. Nilisali kimoyomoyo huku machozi yakinitoka. Nilijikuta nikiangua kilio kikubwa nikiwa nimekaa peke yangu. Nilikuwa na maumivu makali sana moyoni. Nikaendelea kusubiria huku nikiendelea kusali kimoyomoyo. Nilikuwa nikiwaona tu madaktari wakipita huku na kule, lakini nilikuwa sijui nini kinaendelea.
My story.
Mida ilikuwa imekimbia na ilikuwa tayari ni usiku, sasa tunaelekea saa 6 za usiku. Ndipo nilipomwona yule daktari anakuja. Akaniambia nimfuate ofisini kwake. Tuliongozana mpaka ofisini kwake. Tulipoingia tukakaa na daktari akaniangalia kwanza kwa muda, kisha akaniambia, Mr. Mobi, kiumbe kilichokuwa ndani ya tumbo la dada kimeharibika. Hivyo ikatubidi kwanza tufanye kazi kubwa ya kukitoa. Lakini dada amepoteza damu nyingi sana Mr. Mobi. Aliongea daktari, na kabla hajaendelea nikadakia na kusema, twende nitoe damu yangu muongezee. Au hata kama kuna damu mnauza mamilioni, mimi nitatoa pesa. Nitanunua kwa bei yoyote ile. Twende. Nilisema, lakini daktari alikuwa kimya akiniangalia, kisha akasema, Mobi, nafahamu damu yako inafaa vizuri kwa vile ni dada yako wa damu, lakini problem ni kubwa. Alitulia kidogo akiniangalia. Mapigo ya moyo yalianza kunienda mbio, nikajikuta nimemfokea daktari. Kwamba nini? Mbona una sita sita? Sema bwana, nilisema kwa ukali. Akaniangalia kwa muda kisha akasema, problem ni kubwa Mobi, she's no more. Dada katutoka, alisema daktari kwa sauti ya upole. Macho yalinitoka na ghafla nikaanza kuona giza machoni kwangu. Nikaona kizunguzungu na ghafla nikaanguka chini kama mzigo. Baada ya hapo sikuelewa nini kiliendelea.
My story.
Nilipokuja kuzinduka ilikuwa ni asubuhi. Nilikuwa wodini nimewekewa drip sijui ya nini. Mbele yangu alikuwepo muuguzi akinikodolea macho. Nilimuuliza nini kimenitokea. Mr. Mobi, umezinduka? Oh, thanks God. Unajisikiaje? Aliniuliza bila kujibu swali langu. Nikamuuliza tena, nini kimenitokea na kwa nini nimelazwa hapa? Aliniangalia na bila kujibu alitoka nje akiniacha bado sielewi kwa nini niko pale na nini kilinitokea. Dakika chache baadaye daktari aliingia akanitazama na kusema, Mr. Mobi, unajisikiaje? Aliniuliza mara tu baada ya kuingia. Sikumchelewesha nami nikamuuliza swali. Kwa nini niko hapa? Ni nini kimenitokea? Nilimuuliza huku nikijaribu kuvuta kumbukumbu. Daktari aliniangalia kisha akaniambia, Mr. Mobi, hapa uko hospitali. Ina maana hukumbuki nini kilikupata? Aliniuliza tena badala ya kunijibu. Nilimwangalia nikijaribu kuvuta kumbukumbu ya nini kilichonipata na baadaye nikasema, sasa kama ningejua kwa nini niko hapa ningekuuli. Lakini kabla sijamalizia kauli yangu kumbukumbu zikanijia. Nikamtolea macho daktari ambaye naye alikuwa akiniangalia kwa makini. Doctor, my sister, where is she? Niliuliza huku machozi yakianza kunitoka. Kumbukumbu zilianza kunirudia sasa. Nikamwona daktari akitabasamu kwa mbali. Alitabasamu baada ya kujihakikishia kuwa nilikuwa sawa na kumbukumbu zilikuwa zimenirudia. Niliendelea na kumuuliza, Doctor, is it true? Dada yangu amefariki na baba na mama pia? Oh my God, why me? Why? Nilimuuliza na daktari akajitahidi kunifariji kadri ya uwezo wake. Nililia sana kwani nilikuwa na maumivu makali sana moyoni. Kuondokewa na familia yangu nzima ndani ya siku moja iliniuma sana.
My story.
Nilikaa hapo hospitali mpaka saa 6 mchana ndo nikaruhusiwa. Nikarudi nyumbani kufanya taratibu za mazishi. Taarifa za msiba wa wazazi wangu na dada yangu zilisambaa kwa kasi kubwa sana, kwani karibia nchi nzima walipata taarifa, na mazishi yalihudhuriwa na watu wengi wakiwemo baadhi ya viongozi wa nchi. Tulizika miili ya familia yangu na baadaye nilijipa likizo ya mwezi mzima nikikaa nyumbani tu bila kwenda kazini. Nilifanya hivyo ili kujaribu kusahau masaibu yote yaliyotokea. Na ni katika kipindi hicho nilipokuwa nimekaa peke yangu sebuleni, Sada mfanyakazi wangu alinifuata na kuniambia, Mobi, samahani kwa hili ninalotaka kukuambia kama litakuumiza, lakini sina budi kukuambia. Nilimwangalia kwa kumtolea macho. Moyoni nilijiuliza ni nini tena kinataka kutokea wakati bado nipo kwenye maombolezo. Nilimwangalia nikamuuliza, Sada, kuna nini tena, mbona unaniogopesha? Nilimuuliza akatabasamu kisha akasema, nimeomba msamaha kwa vile sijui utalipokeaje hili, lakini linaweza kuwa zuri au baya, inategemea na mapokeo yako. Aliongea Sada. Nikaendelea kumwangalia bila kusema neno nikisubiria aseme, japo moyo wangu haukuwa tayari kupokea taarifa yoyote mbaya. Nilikuwa bado nina majeraha makubwa. Aliniangalia kisha akasema, Mobi, mimi ni mjamzito, nina mimba yako. Aliongea Sada huku akiangalia chini kwa kuogopa nitapokeaje taarifa hiyo. Nilikurupuka nilipokuwa nimekaa nikamsogelea na kumshika mabega ghafla kisha nikamuuliza, Sada, unasema nini? Rudia, nahisi sijakusikia vizuri. Umesema? Nilimhoji kwa taharuki kubwa. Aliniangalia kwa uoga maana nilivyokurupuka ni kama nilimwogopesha. Samahani kaka Mobi, lakini ni kweli nina mimba yako, alisema tena kwa uoga. Nikamtazama kwa kumtolea macho kisha nikamuuliza tena, una mimba yangu Sada? Wewe kweli una mimba yangu Sada? Nilimhoji nikiwa namwangalia moja kwa moja machoni, naye aliniangalia kwa uoga kisha akakubali kwa kutikisa kichwa. Nilikurupuka na kuanza kurukaruka kwa furaha nikisema,
Woyo! Sada baby.
umenitoa kimasomaso, nilisema huku nikirukaruka kwa furaha, na baadaye nikamgeukia tena nikamkumbatia kwa bashasha na kumwambia, asante sana mpenzi wangu Sada, asante kwa kunirudishia furaha yangu japo kidogo, nilimwambia huku nikiwa nimemkumbatia, naye akaniangalia kwa tabasamu bila kusema neno. Sasa mpenzi wangu Sada, hii ndo taarifa ulikuwa unaogopa kuniambia wakati unafahamu nimebaki peke yangu katika familia nzima. Hii ni taarifa njema Sada. Sasa familia imeanza upya. Sasa ni mimi na wewe na kijacho chetu, au unasemaje? Nilimwambia kwa tabasamu, tukakumbatiana tena kwa furaha. At least kwa mbali nilianza kusahau maumivu ya kupotelewa na wazazi na dada ambaye alikuwa ni kipenzi changu. Japo siwezi kuwasahau, lakini nilianza kuwa na furaha. Sasa nikaanza maisha ya mimi na Sada mfanyakazi wangu kama mke na mume.
My story.
Miezi miwili baadaye, tukiwa nyumbani na Sada huku tumbo likianza kuonekana vizuri, tulipokea wageni. Alikuwa ni mzee Mponda na binti yake Zawia. Tuliwakaribisha kwa furaha. Tukiwa sebuleni mimi na yeye na binti yake Zawia baada ya chakula cha mchana, mzee Mponda alianzisha mazungumzo na kusema, Mobi mwanangu, kwanza niseme tena pole kwa yote yaliyotokea. Yote ni mipango ya Mungu, mwanadamu huwezi kupinga, alisema kisha akaendelea. Wakati yote haya yanatokea mimi nilikuwa niko shambani. Kwa hiyo taarifa nilichelewa sana kupata na ndio maana nimechelewa kuja. Na unajua tukiwaga mashambani huwa tunakaa huko wakati wote wa mavuno. Aliongea, akatulia kidogo kisha akaendelea na kusema, sasa nimekuja, nimemleta huyu mwenzio. Maana sasa umebaki peke yako katika jamii yenu yote. Unatakiwa upate mwenza ili ufufue upya ukoo wenu. Na nadhani Zawia atakuwa ni mtu sahihi kwa vile ni mtu wa karibu, alimalizia mzee Mponda. Nilimtazama kwa tabasamu kisha nikamwambia, baba yangu mzee Mponda, nashukuru sana kwa kuonyesha kunijali sana. Wewe utaendelea kuwa baba yangu tu na nitaendelea kukuheshimu siku zote kama baba yangu kwa vile wewe ni rafiki wa karibu sana wa marehemu baba. Lakini pia niseme familia zetu ni kama ndugu. Nilisema, nikatulia kidogo kisha nikaendelea na kusema, lakini kwa swala la kumchukua Zawia kama mke wangu halitawezekana kwa vile tayari nina mke mwingine. Nilisema na mzee Mponda akanitolea macho na kuhoji kwa taharuki, una mke? Mbona toka nimefika hapa sijamuona? Ametoka kwani? Alihoji mzee Mponda na mimi nikajibu na kusema, yuko hapa na mlishaonana na mmesalimiana, na yeye ndo katuhudumia chakula. Nilisema na mzee Mponda akanitolea macho tena na kusema, huyu aliyetuhudumia chakula? Zawia si aliniambia huyu ni mfanyakazi wa ndani? Alisema kwa taharuki huku akimwangalia Zawia. Zawia naye akadakia na kusema, ni kweli baba, yule ni mfanyakazi wa ndani, mimi namfahamu vizuri sana, alisema Zawia. Nilitabasamu kisha nikasema, babangu mzee Mponda, ni kweli yule alikuwa msichana wangu wa kazi, lakini ndio mke wangu kwa sasa. Nilifanya hivyo kwa vile sikutaka kuhangaika tena kutafuta wanawake nisiojua tabia zao, alafu wakaja kuumiza moyo wangu tena. Huyu msichana namfahamu kwa miaka mingi sana na nafahamu tabia na matendo yake, ndio maana nikaamua kumchukua kama mke wangu, nilisema kwa kirefu. Mzee Mponda alitulia kidogo kisha akasema, lakini umekurupuka Mobi, umesahau tulishakuwa na makubaliano na marehemu baba yako umchukue Zawia ndo awe mkeo. Sasa unamchukua house girl, kwa nini? Aliongea mzee Mponda akionekana kuchukia. Nilitabasamu kisha nikasema, mzee Mponda babangu, mara hii umesahau alichokifanya Zawia kweli? Mbali na hicho lakini bado akawa muongo kwako, na zaidi ya yote akaniita mimi muongo kwa makosa yake. Umesahau mara hii mzee wangu? Nilimkumbusha mzee Mponda naye akadakia na kusema, Mobi, hilo swala alishakuomba msamaha siku nyingi sana na bado alikufuata mpaka huku akaja kukuomba msamaha pia. Kwa nini usilifikirie hili swala mwanangu? Aliongea mzee Mponda kwa msisitizo. Nilitulia kidogo kisha nikamwambia, mzee wangu, kwa Kiruga wanasema walibialage hiyo biheba, wewe unajua maana yake. Mzee wangu, mwenye tabia yake kuiacha huwa ni ngumu sana, lakini ukweli mimi nilishamsamehe siku nyingi, na ndio maana nikamwambia mimi na yeye tuendelee kuwa kaka na dada, na kwa lolote lile aniambie nitamsaidia. Nilisema na mzee Mponda akamwangalia binti yake ambaye alikuwa tayari akidondosha machozi, na kabla hajasema kitu nikaendelea na kumwambia, mbaya zaidi mke wangu ni mjamzito tayari, kwa hiyo siwezi kufanya chochote. Niliongea na Zawia akaangua kilio cha ghafla. Nilimsogelea nikaanza kumbembeleza na kusema, usilie Zawia, uliniambia ulishakubaliana na mambo. Sasa nakuomba uendelee kuwa dada yangu. Wewe ndio dada pekee niliye naye kwa sasa, so kuwa huru kuniambia lolote kakaako. Nilimwambia naye akaniangalia na kusema, lakini nakupenda Mobi, mimi nataka kuwa mkeo badala ya dada yako, alisema akilia. Nikamjibu na kumwambia, Zawia, hili mimi na wewe tulishalizungumza siku nyingi. Vumilia na uendelee kula matunda ya kakaako. Mimi ni kakaako na una pesa nyingi, unalijua hilo. Chochote utakachotaka kwa kakaako utakipata, sawa Zawia? Aliniangalia kisha akasema, lakini roho inaniuma Mobi, alisema, na mimi nikamjibu na kusema, vumilia na ufunge moyo wako, alafu kuwa huru kuniambia lolote kakaako, nitafanya moja kwa moja, ila sio mapenzi. Nilimwambia kisha nikamgeukia mzee Mponda na kumwambia, mzee Mponda babangu, wewe ndo baba yangu uliyebaki hapa duniani na Zawia ndo dadangu aliyebakia. Sasa naomba baraka zako kwangu na mkweo. Mzee Mponda aliniangalia kisha akasema, Mobi, siwezi kukulazimisha kufanya kitu ambacho moyo wako haukipendi. Japo mimi nilikuwa nafanya hivi ili tuendelee kuwa na ukaribu zaidi, lakini kwa vile wewe umeona ukaribu utakuwepo tu bila hata kuwa na Zawia kama mke, basi sisi tutaendelea kuwa familia yako, na kijijini usiache kuja kwa sababu familia yako tuko huko tunakusubiria, alisema kwa tabasamu mzee Mponda, na mimi nikamwambia, nashukuru sana kwa kunielewa mzee wangu. Nashukuru pia dada yangu kipenzi Zawia. Kwa lolote niambie, nilisema, na mzee Mponda akatikisa kichwa kukubali. Nilimuita Sada akaja na kukaa, kisha nikamwambia, Sada, kuanzia leo utakuwa unamheshimu Zawia kama wifi yako. Huyu ndo wifi yako pekee aliyoko duniani.
Na huyu hapa ndo baba yako pekee aliyebaki duniani. Kwa hiyo huyu ni mkweo. Nilimalizia na Sada akatabasamu na kusema, nashukuru sana kukufahamu baba. Karibu sana nyumbani muda wote utakaojisikia. Hapa ni kwa watoto wako, alisema Sada, kisha akamgeukia Zawia na kumwambia, wifi, mimi na wewe tulishakutana, lakini leo ndo wifi yako. Naomba tuendelee kuwa na ukaribu wifi yangu. Hii familia inahitaji nguvu zetu, hasa mimi na wewe, ili iweze kuinuka tena. Hapa ni kwa kakaako, unakaribishwa dakika yoyote ile, alisema Sada, na Zawia kwa tabasamu akamjibu, asante sana wifi, tuko pamoja, alisema. Na mzee Mponda akadakia na kusema, sasa mwanangu Mobi, sisi hapa hatutakaa sana, tutapumzika kwa siku mbili tu, alafu tutarudi zetu kijijini, alisema mzee Mponda. Na mimi nikamwambia na kusema, mzee wangu, kaeni hata mwezi hata miezi miwili, hapa ni nyumbani na nyie ndo familia yangu, na mkitaka kuondoka pia mnikumbushe, maana nina zawadi ya mama, nilisema. Na mzee Mponda akatikisa kichwa kwa tabasamu, na baadaye tukaendelea na habari nyingine.
My story.
Baada ya siku kadhaa, Zawia na mzee Mponda walirudi kijijini, na sisi huku kwetu maisha ya mimi na mfanyakazi wangu Sada yaliendelea kwa furaha mpaka akafanikiwa kujifungua mtoto wa kiume. Tukampigia mzee Mponda kumpa taarifa, akasema jina la baba yako halitakiwi kupotea, hivyo tukampa jina la Risasi. Baada ya muda tukaambiwa Zawia amepata mchumba na anakaribia kufunga ndoa. Nikamwambia nitasimamia shughuli nzima ya harusi, na ndivyo ilivyokuwa. Nikawapa na zawadi ya nyumba pale kijijini aishi yeye na mume wake. Baadaye mke wangu Sada alipata ujauzito mwingine, akajifungua watoto wawili mapacha wa kike. Nikasema huyu ni Mungu ananirudishia familia yangu kwa njia ya watoto. Hivyo mmoja nikamuita jina la Amanda, jina la marehemu mama yangu, na Doto akaitwa jina la Hidaya, jina la marehemu dada yangu. Nilifanya hivyo ili familia yangu iendelee kuishi ndani ya moyo wangu. Kwa kuwaona hawa watoto ni kama nitakuwa namuona baba na mama na dada yangu Hidaya. Na hii ndiyo my story. Basi tukutane tena wakati mwingine katika simulizi nyingine itakayofuata. Kumbuka mwisho wa simulizi hii ndiyo mwanzo wa simulizi inayofuata. Lakini kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila simulizi inayoiweka ikufikie moja kwa moja kwenye simu yako kama notification. Lakini pia kumbuka kuniambia unanifuatilia kutoka nchi gani na mkoa gani. Mimi ni mtunzi wako na msimulizi wako Director Mo. Chao, tukutane wakati mwingine.
My story.